Mengi sana, tumesikia mambo mengi sana na tumejifunza mambo mengi sana. Tumefahamu nafikiri kuliko ilivyokuwa kabla ya ziara hii. Tumefahamu chanzo cha matatizo yetu, chanzo cha matatizo ya mkoa huu, chanzo cha matatizo ya wananchi wetu. Sasa ndugu zangu, pengine hamfahamu, lakini tawaambia, mkoa wetu wa Singida kitaifa unafahamika sana kwa mambo mawili. Unafahamika kwanza kwa kuwa kati ya mikoa maskini kuliko mingine katika nchi hii. Mkoa wetu sifa yake ya kwanza ni hiyo ya umaskini kuliko mikoa mingine. Tunashindana na Dodoma, mnanielewa? Tunashindana na Dodoma katika umaskini. Sifa yetu ya pili, sisi wa mkoa wa Singida, ukiachia jimbo la Singida Mashariki, jimbo langu, tunaongoza kwa kuipigia kura CCM. Ni maskini wa kutupwa, ni wapiga kura wa kutupwa wa CCM. Hayo mambo mawili ndugu zangu yana uhusiano. Kuna uhusiano kati ya umaskini wetu na namna tunavyopiga kura. Ikifika uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji unaokuja mwezi wa 10, miaka yote tumechagua wenyeviti wa vijiji wa CCM. Mara chache chache tumechagua wasiokuwa wa CCM. Mara nyingi tumechagua wa CCM. Vitongoji wa CCM, halmashauri wa CCM, watendaji wa vijiji wa CCM, watendaji wa kata wa CCM, madiwani wa CCM, wabunge wa CCM, ma-DC wa CCM, mkurugenzi wa CCM, mkuu wa mkoa wa CCM, mawaziri wa CCM, rais wa CCM. Mara chache hatujachagua watu wa CCM. Tukishawachagua, mara tu tukishawachagua, kesho na kesho kutwa wanakuja na michango, wanakuja na michango hii ambayo kila mzungumzaji ameizungumza hapa, michango ya shule, ya watoto shuleni, iwe shule ya msingi, iwe shule ya sekondari, iwe chuo. Siku hizi mzazi akipeleka mtoto shuleni anaugua, anapeleka mtoto kusoma huku anaugua kwamba umaskini umeingia ndani ya nyumba, kwa sababu kwa miaka 7 ya mtoto kusoma shule ya msingi atachangishwa kila mwaka takriban shilingi 300,000 na zaidi. Jana kuna mtu alinitumia ujumbe kwenye simu, wala simfahamu. Amenisikia nikizungumza hii habari, nikisema kila mara mnachangia zaidi ya 200,000. Akanitumia ujumbe, akaniletea makaratasi yanayoonyesha jumla ya michango yote inayochangwa na wazazi nyie, wazazi wenye watoto shule za msingi na shule za sekondari. Ukijumlisha juu ya jumla ya kila hiyo michango yote yote yote, Ni zaidi ya 300,000 kwa mwaka. Halafu wale ambao mmewachagua mkiamini ni viongozi wenu wanawacheka kwa kuwaambia kwamba tumewaondolea ada ya shilingi 20,000, tumeleta elimu bure. Elimu bure, huku kila mzazi unalazimika kuchanga zaidi ya shilingi 300,000 kwa mwaka ya michango mbalimbali. Hiyo ni ya watoto wa shule. Hiyo ni nje ya michango mingine mnayotoa. Mwenge haujapita hapa bado. Mwenge utakapofika mtachangia mwenge, au nakosea? Wote mtachangia mwenge. Kuna watu wanalima tumbaku hapa nimeambiwa, au sio? Huwa nasikia kuna pembejeo mbolea ya tumbaku au hii, au sio? Hebu niambieni habari ya mbolea ya tumbaku. Bei yake ikoje? Unaenda unalipa, unalima tumbaku yako, ukishavuna imefika wakati wa kuuza, utauza hivi hivi? Wanakuambia peleka kwenye chama cha ushirika, sio? Si ndivyo wanavyowaambia? Hicho chama cha ushirika ni cha kwenu? Ni cha kwenu? Ukipeleka unapewa hela, unapewa hela, unaambiwa hivi, subiri tukauze, subiri tukauze. Wanaenda kuuza, wakishauza tumbaku yako wanakupa hela yote ya mauzo, wanakukata. Wanaenda kuuza kwa makampuni ya tumbaku, au sio? Yale makampuni yanaitwa kina Mkwawa, sijui kitu gani, au nakosea? Mnafahamu ni akina nani? Mnafahamu ni akina nani? Bashe. Bashe ni nani? Waziri wa Kilimo. Hiyo bei ya tumbaku yako anapanga nani? Wanapanga wanunuzi kina Bashe. Mnanielewa? Vyama vya ushirika ni vya watu wao, makampuni ya tumbaku ni ya kwao. Kwa wanakunyonya kwenye bei ya tumbaku, wanakunyonya kwa sababu vile vile wanakulipi hela kwa wakati. Nakosea? Kwa chochote unachozalisha wewe unahangaika mwenyewe, kila kitu, kila mzigo ni wa kwako. Ikifika kwenye mapato mnagawana. Naelewana? Mfanya biashara, kuna wafanya biashara wengi sana hapa, kuna biashara nyingi sana hapa, kuna uchumi mkubwa hapa. Kuna mfanyabiashara yeyote hapa Mitundu ambaye hajatembelewa na TRA? Yupo? Mmepitiwa na TRA wote. Ikishatoka TRA kuwala kichwa, inakuja halmashauri, ushuru wa halmashauri, na halmashauri nayo inawala kichwa. Nakosea? Niambie, kwenye biashara yako halmashauri na kusaidia kitu gani? Nitajie kimoja tu. Niambie TRA inakusaidia nini kwenye biashara yako? Nitajie kimoja tu, kimoja tu. Hakuna. Na wa nchi hii sisi kazi yetu ni kutoa jasho, ni kuzalisha mali, na wao kazi yao ya serikali, ya viongozi ni kutunyang'anya mapato yao bila kutusaidia kitu chochote. Tunakubaliana kwenye hilo? Tunakubaliana? Nimeuliza kama kuna msaada wowote mnaopata mniambie. Mmesema hakuna. Na ukweli wa Mungu, Mungu anajua, nyinyi mnajua, na wao wanajua, na mimi najua vile vile, hawana msaada wowote. Na ukitaka kujua kwamba hawana msaada, ugua uone.